G.
Best. Wewe ni best yangu tangu kitambo.
Mr. Sipati mwenyewe Mr. AKA bwana, na nataka sasa mruya kutoka Bungoma na tishwi na pepetanga mpaka inatoa moshi.
Mimi ni mwenyeji. Unishindi bana. Wananijua hii kijiji yote.
Kijiji na ulipatana na msichana mwingine akakufanya mambo atulilia kwa msitu.
Si ndio mimi sasa mimi ni kienyeji.
Wewe ni mwenyeji.
Mimi ni mwenyeji.
Wewe ni kienyeji shupavu. Ndugu yangu aje nikwambia, ukipatana na mrembo, kamata mrembo mpike mtaro. Si nini mtaro, mdaro.
Hiyo sasa.
Alafu afili choto kwa mwili. Nakwambia we vile wacha.
Sasa unasikia hiyo wangu nimpeleka kwa mahindi ya jirani. Si unajua mimi ni mwenyeji kwa kitanda yani. Kwa mahindi.
Sasa wewe si unaanga nyumba unalala kwa jikoni. Nani hakujui mwenyeji?
Usiwaambie.
Mimi nasema tu ukweli, wewe si ujenge hata simba kwenyu. We mwenyeji baba yako anausanga kuni ba. Baba yako si acheko kuuza kuni ba.
Unajua hata mimi pia niko na makundi.
Ati wanakutegemea na kumbe unang'oa zero tu kwa darasa.
Usiseme wewe, usiseme wewe.
Wewe si unaanganga mtihani. Wakianza kuita kuanzia mbele utangoja mpaka siku ingine. Lakini wakianzia nyuma wewe ni namba moja.
Ndio mimi ndio mwenyeji.
Wewe ndio mwenyeji kwa na baba yako sasa atafanya aje?
Nafanya vitu tofauti.
Ati wewe ndio first born.
Lakini unajua wasichana pia nao wananitakanga. So
Wewe unaona msichana mwenye nimempata mwenye anakaa mtauni huyo. Msichana mfupi hivi alafu kako na kiuno ina.
Yeah.
Ndiye na kiuno amepepa.
Hajabeba kuliko ng'ombe.
Wewe wacha kupigana, unadhani msichana wangu ni flat screen. Wewe.
Oh, amebeba. Lakini
Unaanza kuniletea ukiritimba hapa na wewe hata waje nikwambie juzi nilisikia story zako ati ulikuwa na Janet kwa msitu alafu ati unaonja hivi unaanza kulilia hapo. Ati utamu.
wewe ngoja.
Kwa zile.
Tunajua siwezi peleka msichana kwa nyumba.
Si kwa sababu nalala kwa jikoni na mbuzi.
Nguruwe zangu zinaanza kulia oh, pale kwa plot na sitaki hivyo.
Lakini wewe sikuange serious sometimes.
Niko serious, kwani wewe niko serious?
Hii t-shirt utaitoa.
Umenitoa kwa nguruwe wapi? Umenitoa kwa nguruwe.
Utaitoa hii t-shirt.
Umenitoa kwa nguruwe.
Unajua, acha nikwambie ndugu yangu, mwanaume hata ukifanya kazi ya mjengo ama kupika marako, tafutanga hata pesa ya kwenda kununua t-shirt ya 50 bob.
Wanasikia.
Wewe mimi nilisikia tu wewe msichana juzi venye ulianza kukatiana msichana hapo chini. Sasa kila wakati unashinda tu kwa fence tu. Hata hakuna kitu unafikiria. Kuna kitu umaifikiria?
Si ndio lazima niache kama mwenyeji, kienyeji. Mimi ni mwenyeji.
Una hata simu uko nayo na uwezi hata tuma message, nasikia hata kuandika ni shida kwa simu.
Ah, acha kwanza nimpigie. Acha kwanza nimpigie. 7.
Kwani wewe si umesema ati uko na namba unataka kuona?
Oh, nimekumbuka, niko nayo. Niliweka kwa nini? Niliweka kwa
Mrembo.
Ndio hiyo.
Wewe wacha huyu msichana ni wangu bana, shida yako ni nini mwenyeji wewe?
Ai, hata mimi nataka ni mwenyeji pia mimi nataka.
Mrembo niache. Kwa majina naitwa Josephat Sipati Mlamba Lips.
Sasa mimi ni mwenye maploti huku.
Bana nataka sai.
Na mimi
Wewe wacha maploti gani wewe si unalala kwa jikoni? Mimi naitwa Sipati, mimi ni Mluya kutoka Bungoma kwa na Mita Pangule Mr. Pepeta mwenyewe.
achana na huyu. Mimi ni mwenye maploti niko na manguruwe.
Wewe nguruwe ni za baba yako. Mungu huyu ana nguruwe, huyu ndio nguruwe kwao.
Niwasaidie aje?
Mimi naitwa Sipati. Nimetokea kukupenda alafu mwili yangu imefili choto venye nimekuona.
How can I help you, Sipati?
Alafu
Na mimi ndio mwenyeji huku, mwenyeji.
wacha kunisukuma sukuma, unasukuma sukuma naenda kupika mangumi.
Mimi najua kupigana, Piga na mimi.
Nenda ukae huko na katia wasichana nyaje chuku.
Wewe nawe Jack Chan nikusaidie aje?
Jack Chan wa wapi?
Mimi ni mbaya kwa taekwondo. Kwa gitara na mimi ni mbaya kwa taekwondo.
Mimi sasa unakuja kuniambia mambo ya taekwondo nifanye nini?
Sasa unaona, achui mistari, wacha nikwambie mimi. Naweza kuchengea nyumba.
Wewe mbona hujavaa nguo?
Niko na six pack.
Ulikuwa unaenda kunyonyesha nani?
Hadi nguo ni yangu, nguo ni yangu.
Niko na six pack. Wewe.
Nguo ni yangu.
Wewe acha ujinga, unafaa kusiana na alafu baba yangu ni Mluya.
Babake analinda nguruwe zangu.
Sasa hiyo ni unaniambia nifanye nini?
Si utamwambia babako analinda nguruwe zangu?
Wewe bana unaharibu sifa, baba yangu hawezi chunga kondoo. Unaona? Alafu
Oh bro, unataka aje?
mama yangu ni Mteso.
Na wewe unataka aje?
Babangu anakaa US.
Siwezi unatesekea hapa.
Hebu fanyeni hivi.
Enda usaidie baba yako kutafuta kuni.
Fanyeni hivi. You fanyeni hivi. Changanya mashida zako na zako muoane.
Wacha kuongea vibaya bana.
Mimi hakuna, oh, si class yangu. Mtaona nguo.
Mimi hata nilikuwa na class course.
Sasa hii ni six pack kama ni one pack.
Nakwambia
Matiti sharp kama toothpick. Wewe na unataka nini kwangu?
wewe pia unatusi nani?
Enda.
Kwani kuna mtu amekutaka? Unaanza kutusi ni which way? Leta nilete sasa. Ona tena nitakupembeleza kwa sababu ninakusingua na kutaka na kutamani ni which way?
Wacha kuongelea mchana vibaya.
Na mchezo bana. Huyu msichana nimemtaka alafu which kind of this?
Anaanza kunisushia macho, kunisushia.
Kama wewe ni mwanaume nigonge.
Ninakukonga, mimi ni mbaya, naweza piga simu zote.
Nani?
Mimi nisikasirike.
Acha.
Pressure inapandanga.
Twende tuachane na yeye.
Ambia mzee pressure mimi inapandanga.
Mwambie ajaribu.
Hata hajabeba.
Mwambie ajaribu.
Wewe unatoka Nairobi unaanza kutuletea
Hajabeba.
Sasa hivi ni nini nakuja kusema?
ukiritimba. Watu umetoka Nairobi unatuletea.
Enda kwanza utoe suti ya kuomba.
Hajabeba.
Kuja na ananiambia mimi sote nimeomba.
Enda utoe suti ya kuomba bro.
Twende, hajabeba.
Usiniongeleshe hivyo, ndakuna chizi.
Kwani unatarudi? Si ukuje?
Atakuna jisi, atakuna
Wewe.
Peleka ujinga zako.
Twende huko, twende huko. Shit.
Mchana najiona sana.
Ni twende, wachana na yeye.